Vipi kuhusu makinikia? Ni sasa hivi tumefikia kiwango gani kufanya mchakato wa
Okay, ni swala zuri. Makinikia kwa lugha rahisi ya wachimbaji wetu tunaita ni marudio. Ni mabaki ya madini baada ya kutoa yale madini yanayopatikana kwa haraka haraka, ukishachambua unaweka ule udongo pale. Zamani si walikuwa wanakuja wenzetu wajanja wanapakia kwenye makonteina wanasema tunaenda kuyafanyia sijui utafiti au nini.
kwenda nje Japani?
Sasa tangu serikali ya awamu ya tano tuligundua kwamba kumbe walikuwa wanabeba madini yetu ndani ya ule udongo. Kwa hiyo walipigwa pini, na sasa hivi mwelekeo wetu ni kwamba tumeanza kuanzisha mitambo midogo na mikubwa na ya kati ya kuchakata makinikia. Kama hii ya dhahabu, kuna wachimbaji wadogo wana hizo plants wanaita CIP, vat leaching. Ni methodolojia au ni namna mbalimbali ya kuendelea kufanya ile marudio yazalishe madini ambayo yanakuwa yamebaki huko ndani. Kwa hiyo wapo hata wawekezaji pia wengine wa nchi wanakuja wanaomba kuwekeza mitambo ya kuchakata makinikia hapa hapa nchini. Ukiona kuna makinikia ambayo bado inaruhusiwa kutoka nje, labda ni aina ya bidhaa ambayo bado hatuna mitambo hapa, na yule mtu anakuwa amelipia ushuru na kodi mbalimbali za serikali ndio aweze kupeleka makinikia nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwa sura hiyo, lakini tunategemea huko tuendako Tanzania itakuwa ni nchi ya viwanda vinavyochakata na kuuza bidhaa zilizoongezewa thamani mpaka iwe bidhaa ya mwisho, finished product, hapa hapa. Utakumbuka makamu wa rais wa Marekani alipotembelea Tanzania miezi michache iliyopita, aliahidi Tanzania kwamba yeye yuko tayari kuja kujenga hicho kiwanda kikubwa cha kutengeneza betri. Kwa hiyo sasa tukifika hapo, maana yake hamna makinikia itakayokwenda nje. Kila kitu tunazalisha na kuchakata hapa hapa, kinachokwenda nje ni bidhaa ambayo tunauza sisi kama.